It's another day. I want to say thank you for all of you that you are in the house. This is another day. It's a day that we appreciate great. Tunamshukuru Mungu. Tunasema ni siku ambayo Mungu ametupa kibali na neema nzuri ya kushiriki neno lake. Amen. Tuende katika maandiko, katika kitabu nitaongea habari za kutumika, habari za kutumika, kutumikia Mungu, serving God, alafu kutumikia wanadamu. When we serve God, we find ourselves we are serving men. Tunawatumikia wanadamu, na hivyo basi inafanya huduma yetu kwa wanadamu inakuwa ni huduma mbele zake Mungu. Haleluya. Petero wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka 11 inaongea habari za karama. As such has received a gift, tumepata karama, we use it to serve one another. Tunapopokea karama ambazo Mungu ametupa, tunatumia hizo karama kuserve moja na mwingine. We become what we call a good stewards. Good stewards on what the Lord has given to us. In everything that God has given to us is for the service of His kingdom, and number two, for service of one another, to build one another, to be a blessing to one another. Amen. So I want to encourage all of you that ever since you received Jesus, ulipompokea Yesu, ulipata hiyo nafasi. Ulipata hiyo nafasi ndani ya moyo wako. Kuna kitu ambacho Mungu aliweka cha kusaidia kutumika, kutumikia wale wengine, to serve other people. So everybody has it. Unaweza kuwa ni mdogo, unaweza kuwa ni mkubwa, unaweza kuwa ni mzee ama ni kijana, lakini all of us we have that gift inside of us to serve one another. I want you to look at the book of 2 Corinthians chapter 4. I want to read with you something there. Nataka mtu asome verse 7. Verse 7. 2 Corinthians chapter number 4, verse number 7. Do we have anybody with a reading of the scripture?
Wakorintho wa pili 4:7.
Yeah.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si ya kutoka kwetu.
We have this treasure in the earthen vessel. We have this treasure in the earthen vessel that the excellence of power may not be unto man, but unto God. Adhama hii kuu isiwe ya mwanadamu, bali iwe ni ya Mungu. Yaani kila mwanadamu hapa ana hazina ndani yake. Na hii hazina ambayo maandiko nasema we have this treasure in the earthen vessel, wewe ndio earthen vessel, wewe ndio chombo cha udongo. Wewe ndio chombo cha udongo, na ndani yako kuna hazina. Hazina ni vitu kwa Kiswahili vinaitwa lulu, vitu vya dhamana ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Na kila mmoja, hata kama ulikuwa umezaliwa makosa ama umezaliwa maeneo ambapo hauoni kama ni muhimu, lakini ukija kwa Yesu kuna kitu kinaingia ndani yako.
Unakuwa ni nafasi yenye umepewa ya kubeba hazina ya dhamana. Sa hazina ya kwanza ndani yako ambayo inaingia ni Yesu. Yesu anapoingia ndani yako, hiyo Yesu ni hazina. Sasa unakuwa chombo cha udongo ambacho kimebeba hazina hiyo. So you carry something. You carry something in you. Kila mmoja sema, nina kitu ndani yangu. Sema kwa sauti, nina kitu cha dhamana ninachobeba ndani yangu. Kuna kitu ndani yako ambacho ni cha dhamana, na nimewaambia kwamba hicho kitu kinaitwa Yesu Kristo. Amen. Chombo cha dhamana. We have this treasure in the earthen vessel. Sasa huyo Yesu anapokuwa ndani yako, yeye ni zawadi. He is a gift from God. Jesus is a gift to man from God. Yesu ni zawadi, ni kipawa ambacho Mungu anapeana mwanadamu. Hallelujah. So once you receive Jesus, you have a gift in you. Au unapopokea Yesu una kipawa, una karama fulani ndani yako ambayo Mungu ameachilia. Na kusudi la yeye kukupatia si ili wewe usikie tu vizuri na uendelee vizuri. Kipawa kinapeanwa kwa kusudi mbili. Ya kwanza, kumtukuza yeye katika utumishi wa hiyo kipawa. Ya pili, kutumikia wenzako. When you receive the gift, number one, to use it for his glory. Unaitumia kwa ajili ya utukufu wake. Alafu ya pili, unaitumia kusaidia wengine, kutumikia wengine. So when we use a gift to glorify God, and we use a gift to serve him, that is one of the divine purpose. Ni mojawapo ya kusudi la Mungu kupeana kipawa kwa mwanadamu. Jambo la pili, when we use a gift to serve others, like right now, what I'm doing now, kile nafanya saa hii, ninatumia neema ya kipawa cha kufundisha, kuongea na nyinyi. So I am building other people. I am informing other people. I opening the mind of other people. Nafungua akili za watu wengine waelewe jambo fulani. Nasaidia mtu kujua jambo fulani. Hallelujah. So what am I doing? I am now using the gift to glorify God by serving other people. So nafasi number one ambayo nimepewa, gift yenye nimepata kwa Kristo, naitumia maarifa haya kutumikia wengine, na kwa sababu natumikia wengine namtukuza Mungu. Amen. Gift yenye ambao umepewa ni kazi yake ni mbili tu, kumtukuza Mungu na kusaidia wengine waweze kusonga hatua katika maisha. Unaweza kuwa una gift ya kuchekesha. Watu wana huzuni, wana matatizo, huzuni kwa mioyo, hawana amani, lakini wewe unatokea katika kitendo cha dakika 5, watu wanacheka, wanasahau ile matatizo walikuwa wanapita. Hiyo ni Mungu amekujalia kuwa mtu wa kuchekesha. Hao watu ambao mnawaona katika vyombo vya ma TV na nini wanaitwa comedians. Si kwamba wamepokea comedianism kutoka kwa mashetani. Hapana, watu wanaiona vibaya. Hizi ni vitu ambavyo Mungu anafanya watu wanakuwa nazo. Vingine wanapokea wakati ambapo wanampokea Yesu, wanaanza kugrow katika Kristo, wana realize karama zao, alafu wanalainia pale pale, wanakwamia pale. Sasa wanaanza kufanya hiyo. Wengine wamezaliwa nazo, Hawajaokoka, wamjui Mungu, lakini kila mwanadamu kuna kitu Mungu aliweka ndani yake anapomuumba. Amen. Sasa unapokuja dunia hii ni urealize ya kwamba unatakana kutumika wapi na unatakana kufanya nini. So karama zinakuja kwako mbalimbali, vipawa vinakuja kwako mbalimbali kwa kusudi la kumtumikia Mungu na kuserve other people. So if you are not serving other people, you are not serving God. Because to serve God is to serve other people. Mmeelewa kweli? Yaani kumtumikia Mungu ni kutumikia watu wengine. Wakati ambapo unatumikia mwingine, basi hapo ndio utamtumikia, ndio utakuwa unamtumikia Mungu. Wapendwa, Mungu hayuko mahali fulani kwamba utaenda pale ndio utaanza kumtumikia Mungu. Yuko kwa mtu ambaye ameketi karibu na wewe. Utakapomfanya mtu ule asonga hatua maisha, basi umemtumikia Mungu kwa hiyo laini. Haleluya. So karama ambazo tuko nazo tumepewa na vipawa tumepewa kwa ajili ya kutumikia Mungu kwa kuserve wanadamu. Tuko pamoja? Romans chapter 12 and verse 6 to 8 inazungumzia kuhusu vipawa tofauti tofauti. Warumi 12 mstari wa 6 mpaka wa 8 inazungumzia kuhusu vipawa tofauti tofauti ambazo zimepeanwa kulingana neema, by the grace is given to each of us. So kila mmoja wetu ana vipawa tofauti tofauti, na inakubidi urealize, ugundue ni kipawa gani ambacho Mungu amenipa. Now, vipawa wapendwa na karama ni tofauti na mambo ya akili yanayotokana na masomo. Mwanadamu akiumbwa na Mungu anaumbwa na kipawa, anaumbwa na eneo fulani ambalo anakuja duniani kufanya. Mwanadamu anakuanga na assignment ambayo anatumwa kufanya duniani. You didn't come in this life without assignment. You came in this life with a divine assignment. You came this life with na kusudi fulani. Mungu hakukuleta tu ukazaliwa ghafla ukajipata tu uko hapo bila mwelekeo. Hapana, kila mtu ana kusudi ambalo limekuleta duniani. Kunalo kusudi limefanya nini? Limekuleta wapi? Duniani. Kunalo kusudi. Na kwa hiyo kusudi, kazi ambayo inaambatana na hiyo makusudi iliyokuleta, kuna karama ambazo zinawekwa ndani yako na vipawa vinavyopeanwa kwa laini hiyo kukusaidia hiyo assignment ukiifanya iwe bora na iwe ya faida katika mwili wa Kristo na pia katika maisha ya wanadamu, na itakuwa inamtukuza Mungu. Na utakuta kwamba ni jambo ambalo haulazimishwi kufanya, ni jambo ambalo hausukumi kufanya, ni jambo ambalo si lazima ulipwe ndio ufanye. Kama mimi sasa, hii kazi ya kuhubiri hii kazi nafikiri niliitwa kwa sababu huwa watu wani appreciate wasini appreciate, mimi natafuta njia mwenyewe ya kufanya hiyo mambo iwezekane. Unaona sasa nimeitwa kwa hiyo, kwa sababu ninasababisha itendeke, kwa sababu nafurahia ninapoifanya na ilipia gharama ifanyike. Yaani kwa sababu ni furaha yangu, nasikia vizuri hapo mahali. Sasa unilipe usinilipe, hapo nasikia vizuri. Sasa ina maana kwamba hiyo ndio nimeitiwa. Amen. So unataka kujua eneo lako ni gani? Unataka kujua kila ambacho Mungu alikuumba kwa ajili yake duniani ni gani? Unataka kujua makusudi ya Mungu maishani mwako hapa duniani ni gani? Ni uangalie ni nini ambayo huwa unafanya na unafurahia kufanya, walipo usilipwe utafanya na utakuwa pale mapema na ufurahie. Na uangalie usiangalie, unafurahia kufanya. Hiyo ndio umeitiwa. Amen.
Jambo la pili, lazima iwe ni jambo ambalo halikufurahishi peke yako, linafanya watu wengine pia wanafurahia. Ukilifanya hilo jambo halikufaidishi wewe, linafaidisha watu wengi. Hiyo itakuwa nini? Na linamtukuza Mungu. Itakuwa nini? Ndio umeitiwa. Na nimekuambia kipawa ni ya nini? Kutumikia wengine, si ndio? Hakuna siku Mungu atakupatia kitu ya kwako peke yake. Atakupatia kitu ambacho ukifanya kinakuinua viwango, kinasaidia mtu wa pili na kinafanya mtu wa tatu anacheka, na mtu wa nne anapita ule mlango ulikuwa mgumu. Anapita huo mlango. Mtu wa tano anaruka ule mtaro ambao ulikuwa ni mgumu kuruka. Mtu wa sita anapanda mti ambao ulikuwa umekataa kupandwa. Wakisikia kipawa chako. So hiyo maeneo ni muhimu sana tunapoelekea kukamilisha mwaka na kuingia katika new year. I don't want to be among the people and preachers ambao watawaambia kwamba this is my year. No. Because I don't want to be rejoicing, oh, this coming year is your year. It has been like that for 10 years. I have never seen anything positive. So I don't want to rejoice in the new year. Because I know kama mwaka mpya hatutafanya mambo ambayo yanatakana kufanyika, tutabaki na matokeo tuliyopata mwaka huu. Tutabaki na hiyo tu. So lazima nirudi hapa kwa drawing board. Drawing board ni kuambia kila mtu ana kitu ndani yake ambacho hicho kitu Mungu ameweka ndani yako kitakufanya wewe individual personally usonga hatua na usababishe mtu mwingine asonga hatua, na kwa kusonga hatua na mtu mwingine asonga hatua, utukufu kwa Mungu unamrudia. Lakini kama utakosa kurealize, basi hautaweza kuwa msaada kwa mtu wa pili. Hautaweza kuinua mtu, hautaweza kujenga mtu, hautaweza kusongeza mtu hatua. Huduma yako lazima iwe inaweza kuchangia mtu mwingine akacheka. Huduma yako isababishe mtu mwingine afutwe machozi. Karama ambayo Mungu amekupa lazima isababishe nyumba ambayo imetengana irudi pamoja. Hallelujah. What has God deposited in you? Ni nini Mungu ameweka ndani yako? Na ni cha kufanya nini? Na miaka hii yote tangu uingie ndani ya Kristo, kama ulikosa kuelewa kile Mungu alikuumbia, basi ulipoingia ndani ya Kristo unatakana ujielewe, ufunguliwe macho uelewe. Nilikuwa na hii bunduki na marisasi imejaa na adui ananikimbiza sikujua. Lakini sasa niko ndani ya Kristo, macho yangu yamegundua kwamba nimebeba risasi na bunduki na ninajua kuitumia. Unanielewa? Ulipoumbwa uliumbwa na hiyo silaha. Ulipoumbwa uliumbwa na hiyo karama. Ulipoumbwa ulipewa hiyo gift. Lakini realizing the gift and aligning yourself with the gift and deploying the gift, building it up so that ikuletee faida, ndio ulikosa. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kosa maarifa. Sasa alasiri ya leo na mchana huu nimekuja nikusaidie kukufungua macho ili uweze kuelewa Mungu alikuitia nini na amekuita kufanya nini na ni nini ambayo unaweza husika nayo. Haleluya. So maombi yangu ni macho yako ya kiroho yafunguliwe. Macho ya kiroho yafunguliwe, ujione, ujielewe, ujitambue, ili usikae hapo kutegemea watu wengine. Hatuna keyboardist na wewe uko hapo. Wewe unafanya nini? You can be a keyboardist. Unangoja nani? Unangoja wale wanatumika na pesa? Una pesa ya kuwalipa? Kama huna, tumia karama. Haleluya, haleluya, haleluya. Karama hailipwi. Huwezi lipa talent. You can only appreciate them. Unaweza kuambia asante.
Kwa kile Mungu amekupa, sio kile ambacho hauna. Haujikatikati wapatie ndio uwe umewalipa. Hapana. We cannot pay the gift. We only do what? Appreciate the gift. Tuna shukuru, tunasema asante kwa hili, kwa sababu he that is capable to give and pay the gift is only God. Hallelujah. Sasa umeitiwa nini duniani? Kama uliumbwa na ujui kusudi la kuumbwa, sasa basi umeitiwa nini kwa mwili wa Kristo? So nimekufungua macho hivi, kuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adama kuu ya utukufu isiwe kwetu sisi wanadamu, bali iwe ya Mungu peke yake. That he may receive the glory, he may receive the praise. So every one of us, we have different, different types of gifts ambazo Mungu ametupa by his grace. So nimekoma hapo, nimeweka koma. Ninangojea mfikirie sasa. Kila mtu aanze kufikiria, mimi na jamani, mimi kweli naenda hii kanisa kila wakati na nimeokoka hata kabla sijakuja hapa, lakini ni nini yenye nimeitiwa? Okay, kuna vitu viwili. Kuna kila kusudi la kuumbwa na kuna kusudi la kuitwa kwa ufalme wa Mungu. So mambo mawili. Uliumbwa ufanye nini? Yani there is a service ya gift yako kwa mwili wa Kristo in the kingdom, and there is a service ambao unatakana kuifanya to the community, watu wa nje, secular world. Hello? Hatubebi vitu tukaondoka kwa sababu tumeokoka. Ukiondoa light hapa, nini inafanyika hapa? Sasa wewe ni light ya dunia hii. Sasa ukiondoka watabaki na giza. So lazima uangalie ni nini Mungu anataka wewe ukae katikati yao watu uliozaliwa na wao, umelelewa na wao katika hiyo kijiji, umepatikana unaishi Bumala na wao, upatikana umesoma na wao, mnafanya kazi na wao. Wewe kwa hao watu wa ulimwengu ambao hawajamjua Kristo, watafaidika nini wakiwa na wewe katikati yao? Unafaa ujiulize. Paul anasema sisi ni barua inayosomwa na watu wa dunia. So unapokuwa katikati yao, mkiwa sokoni, mnafanya biashara pamoja, hakuna alama yenye imeandikwa huyu ameokoka, huyu hajaokoka. Hakuna. Wote wanafanana. Hata sometimes usipochunga, ukiangalia waliookoka utafikiria ndio hawajaokoka wakiwa sokoni. Ukiangalia wengine unaona hawajaokoka, kumbe hao ndio wameokoka. So ujiulize, nikiwa katikati ya watu wa mataifa, wao watafaidika nini kwangu mimi? Na nikiingia katika nyumba ya Mungu, kwa ufalme, kwa mambo ya huduma, mambo ya Mungu, mimi nafaidisha nini kwa hiyo huduma? Because uliumbwa ujenge, uliumbwa usimamishe, uliumbwa uinue, uliumbwa usafishe, uliumbwa ung'arishe, uliumbwa uinue viwango. Tusidunde miaka ndani ya Kristo. Miaka inaenda inarudi, kama 2021 hii inaitwa ni 2025, imekuja mbio sana. Mi kwangu inanikalia kama ilikuwa miezi mitatu. Vile imekimbia nimeshangaa. Kimbia sana. Pa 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 imeisha. Leo tumebaki na siku 6, 9, si ndio? 9 days. 9 days ama 10 days. Imeenda 2026. Tangu Januari ni nini umefanya? I am not teaching ya kwamba hakuna kitu mzuri umefanya. I'm just trying to open your eyes. Mnanielewa jamani? Yaani kama umefanya vitu 7 na umegundua ni hiyo ndio laini, basi endelea, fanya hata 25. Fanya hata 50. I am not disqualifying you ya kwamba wewe hujafanya chochote tangu Januari ianze. Hapana. I'm trying to open your eyes.
To realize your gift, your potential. We have different gifts according to the grace of God. Vipawa tofauti tofauti. Warumi 12 mstari wa 6 na wa 8. Number 1, mtu alisomee. Niliacha Biblia yangu pale nikijua nakuja kwa watu wamebeba mabibilia. So, nataka tusome hapo. 6 mpaka 8. Warumi 12 mstari wa 6 na mpaka ule mstari wa 8 tuangalie.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali,
Umesikia? Basi tuna karama zilizo what? Wapendwa, hizo karama ziko vipi? Mbalimbali. So si aina moja, ni mbalimbali. Aha.
kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii.
Aha. Kuna mtu amejaliwa unabii, atoe unabii.
Tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Aha.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu.
Hallelujah.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Ndio.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake.
Hallelujah.
Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe.
Aha.
Mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Hallelujah. Sasa haziishi hapo. Ni nyingi. Hizo ni part zenye Paul anasema tu kwamba kuna tofauti tofauti zimeingia kwa watu wa Mungu kupitia kwa neema ambayo Mungu amepatia kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja ana neema fulani ambayo Mungu amempatia. Karama hizo zinapeanwa by the grace, at the measure of the grace. Na unapotumia karama yote ambayo umepewa kufanya kazi yote ya hiyo karama, basi maandiko yanasema uifanye kwa kiwango cha imani ulio nayo. Kwa sababu kila mtu ana kiwango fulani, the measure of faith. Asifiwe Yesu. So we have different gifts to serve, then service to God and service to men. Sasa huyu amezungumzia mambo ya unabii, kufundisha, kuonya, lakini nimekuambia hapa kuna talents za watu kuchekesha, comedians. Unaweza kuwa ni mwenye kuchekesha. Mwingine ni mtu mwenye anapenda tu kupeana, to give. Anaangalia mahali kuna need, anapeana. Kile ambacho anaweza ndiye anapeana, baada ya neema ambayo ameipata. Na hizi talents zinapeanwa kwa kusudi mbili. Moja, imtukuze Mungu; ya pili, isaidie wanadamu. 1 Corinthians 12 verse 4 to 7. This one now utaangalia pale. Hii sasa nayo inazungumzia tofauti tofauti za hizo karama. Nasema kuna gift ambazo zinapeanwa na Holy Spirit, lakini Roho ni yule yule apeanaye, tofauti tofauti. Alafu kuna huduma tofauti tofauti, lakini Bwana ni yule tu apeanaye kwa wote, na utendaji kazi pia uko tofauti, jinsi watu wanatumia hizo huduma na jinsi watu wanatenda hizo kazi, inasema ni tofauti tofauti. Somebody say amen. Kila kitu kizuri ambacho kinamjenga Mungu, kinamtukuza Mungu, kinajenga mwili wa Kristo, kinasababisha watu wana grow katika masuala ya Mungu na katika maisha, hicho kitu kinatokana na Mungu na kinaitwa karama, kinaitwa kipawa. Kusudi lake ni hilo, to make sure that watu wanasaidika na watu wanainuka. Na huduma zingine hizi ziko unique. Karama hizi zingine Mungu amepeana ziko unique ndani ya huduma fulani, kwamba lazima uweze kuserve watu wengine ndipo na wewe nafasi yako ipatikane. Sababu some of you, your promotion is in serving other people. Your promotion is in serving other people. Yaani kuinuliwa kwako kuko katika kutumikia watu wengine. Unapokataa Kutumikia wengine. Unasema nitangoja mpaka niinuliwe ndio nitumike. Na mimi nimekuambia wengine wenu kuinuliwa kwenu lazima utumikie wengine ndio upate kuinuliwa. Unaona sasa? Because some of you, your promotion is hidden in your service. The more you serve other people, the more God elevates your life. Unaona sasa? Sasa hapo ni kitu ambacho lazima tugundue pia. Na mimi ni mmoja wale ambao wanatumika. Na je, nikitaka nipate kusonga hatua kimaisha, natakana kufanya nini? You serve more other people. Unatumika sana. Hiyo inashangaza. Mungu anapeana maisha kama zawadi. Mungu anapeana uzima kama zawadi. Life is a gift. And I told you life is a gift of God. And as we live in different dimensions of life, kila maeneo ya maisha, let's not forget ya kwamba tunapoishi lengo ni moja. A gift ni ya kumtukuza Mungu. And a gift is to love other people, serve other people, build other people, encourage other people, provide a solution kwa watu wengine. Wapatie mtu kicheko mahali. Amka asubuhi, bisha mlango wa mtu aliyelala akilia, amka akicheka. Haleluya. Kama wewe una karama ya kubisha milango ya watu, ukianza kuongea na wao, ukiondoka wamevunjika moyo, shetani ashindwa, ulipandishwa hiyo kipawa na shetani. Wewe kama maneno yako ukiongea na watu mara kwa sana wanaondoka wakiwa wametupiana mikono, ole wako ndugu yangu, umebeba kipawa ambacho ni cha makosa. Yakobo anasema nini? Hebu tuangalie James chapter 1 verse 17. Every perfect gift comes from above. It comes from God. Sasa inakuwaje yako? Ukitembea kwa nyumba fulani watu wamekosana. Ukiingia kwa kanisa fulani vikwazo vinaingia kwa hiyo kanisa. Kipawa chako mama, kipawa chako mzee ni cha kuunganisha watu. Kipawa chako ni cha kujenga watu. Kipawa chako ni cha kufurahisha watu. Kipawa chako ni cha kusongesha watu hatua. Kipawa chako ni cha kuongeza mazao. Kipawa chako ni cha kufanya watu wapate neema na uzima na afya. Kipawa chako hakifai kusababisha matatizo katika maisha ya wanadamu. Hello? That's my gift. That's my gift. Every perfect gift come from above, from the Father of light. Tumesoma na kuna mahali mipaka imetuweka, hatujasonga hatua. Kusoma kwetu imetusaidia sehemu kidogo sana, lakini Mungu alijua na kaona wacha niwapatie vipawa. Nakwambia kwa kipawa hakuna mwanadamu anaweza lipa, lakini utakuwa appreciated. Utakuwa appreciated. Kuna levels ambao vipawa vinatakana kupita vikiandaliwa. Wengine huwa mna give up haraka kama vipawa vinaandaliwa. Ikifika hiyo kiwango una quit. Unaona kuna matatizo. Na hakuna matatizo, ni kipawa chako kinaandaliwa. Unaelewa? Hakuna mtu anaweza kalia kompyuta aanze kuandikwa kama secretary. Anasoma sasa analipwa mshahara na hajawahi somea kompyuta. Na kwa kusomea kompyuta unalipa gharama, unaamka asubuhi, unaenda kwa class, unaketi, kuna mtu atakuzungumzia na atakuonya na utanyamaza. Unalipa gharama, unataka kufanyika secretary. Unataka kufanyika mwenye kujua hiyo chombo. Unaelewa? Kila maeneo penye unataka kwenda kuna hatua lazima ulipie. Sasa wengine mna vipawa mbalimbali ambao vinaweza kuwapatia level fulani katika maisha, lakini hiyo vipawa lakini viandaliwe. Vinaandaliwa. Kuna mambo fulani lazima kipitie, kipawa aina fulani inabidi kipite mahali fulani ili kiandaliwe.
Ikifika hiyo masaa ya kupita hapo, mnakwazika. Unatupa mikono. Unaona kama umekuwa blind, haujaelewa ni nini umebeba. Umebeba kitu. Na kwa sababu ya hiyo kitu ndio maana hiyo tatizo inakuja. Na haikuji ili ushindwe. Hiyo tatizo inakuja ndio hiyo kitu yenye umebeba iwe sharpened, iwe sawa, iandaliwe, iweze kuwa ya msaada pale mbele baada ya kupita hilo tatizo. Iko hivyo wapendwa. Iko hivyo. Kuna watu ambao wanaandaliwa kuwa wahubiri. Ni lazima utapatana na watu wa kukuvunja moyo. Utapatana na watu ambao wanakutoa makosa, kwa sababu hiyo laini iko na watu ambao wanakutoa makosa. Huwezi ukafanyika nabii mhubiri na usereti kama mafuta ya gari tu unaendesha, umetoa kwa gia unateremka tu, hakuna shida. Lazima kutatokea na nyangumi pale ambaye atafanya ushike break na kuangalia, macho yako yasituke, uwe makini. Utaaccelerate, unaachilia, unaona barabara ndefu, itatokea trailer mara moja ambayo imekosa laini. Lazima uwe mwangalifu, shike break na uslow down. Aniangalia Bwana, wanadamu. Nataka kujenga shule Bumala ya kusaidia community. Miungu ya Bumala haitakuruhusu ijenge. Miungu itainuka na itatumia wanadamu ambao unawapenda na unawaheshimu. Ungependa wewe mwenyewe ulikuwa unaona watafurahia na kusema hili ni jambo nzuri nabii anataka kufanya hapa, itasaidia watoto wetu. La hasha, wao ndio watainuka na mambo ambayo itazuia hiyo jengo isiendelee. Lakini wakisimama wanasema tunataka mambo mema, nataka Bwana atusaidie, tunataka Mungu alete baraka hapa Bumala. Kila mmoja anaomba hivyo, lakini kukitokea wewe na maono yako kwamba unataka kujenga vocational training college hapa Bumala ya kimataifa, shindo utaona kwamba kuna inuka, miungu itainuka Bumala ya kuzuia usiende mbele. Useme unataka kujenga hospitali, kuna government ya Bumala ambayo itaangalia na kusema huyu ndiye anafikiria ndio nani huyu. Sisi tumekuwa hapa kwa siasa kwa muda, hatujajenga hii hospitali. Huyu mwenye anatokea ndio nani huyu? Hiyo hiyo miungu ndio itachubia hao watu walio katika mamlaka kukuzuia wewe. Na itakapokuzuia, you don't give up. You just unarudi nyuma tu, unachora vizuri. Unachora vizuri tu. Hallelujah. Ndani ya Kristo huwezi shindwa. Unarudi tu nyuma, step ya kwanza, alafu unaangalia vizuri, unaona okay, nilichukua hii hatua na nikafika pale wakanizuia, wacha nirudi nyuma kama kondoo. Maana maandiko yanasema sisi ni kondoo. Kondoo ikitaka kupigana inarudi nyuma kwanza, ndio inaenda, ikifika inarudi tena nyuma vizuri, inaangalia vizuri, unachora vizuri, unajua nikianza saa hii sasa, wapende wasipende, nitabomoa na nitapita. Haleluya. Unarudi nyuma, unajiandaa. Wakati unarudi nyuma kujiandaa, wao wanafikiria ame give up, wao wanafikiria ni mwoga, wanafikiria anaachana nayo, kumbe ni kuandaliwa, kumbe ni hekima. Rudi nyuma tu, chora vizuri, usiogope. Ulianza kikakataa kwenda, tulia, chora vizuri, pima vizuri tu, hauwezi shindwa. Kuna karama ndani yako ya kufanya hiyo kazi. Kuna neema ndani yako ya kufanya hiyo kazi. Kuna maarifa ambayo Mungu anapeana kuelekea hiyo neema na kuelekea hiyo talanta. Kwa hivyo don't give up. Fanya hiyo kazi. Hallelujah. Hey. Jesus is Lord. Every good perfect, every perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Hallelujah.
Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu.
Don't worry. Encourage yourself. Amen.
Mlianza Januari na mkafanya kitu katika maisha, kila mmoja alikuwa na mpango fulani kwa maisha, na saa hii inafika mwaka unaisha na hujakamilisha. Umejicommit kwa maombi, kufunga, kusoma neno, hata wengine mmetoa sacrifices kwa eneo mbalimbali ya maisha, lakini unakuta kwamba haukufikia yale matamanio na malengo ya moyo wako. Bado unaandaliwa, kuna mahali unaenda, kuna eneo fulani la maisha yako Mungu anataka upate. Ukishapata hilo eneo hakuna kusumbuka. Wewe mumeweka hii tena hapo. Hii unajua ukiweka inatatiza hii. Ndio hiyo kelele utaisikia. Imekuja sasa. Sasa umeleta. Maana yake naona kama hii ina flow vizuri sana. Yeah, hii ina flow. Hiyo punguza hiyo kidogo hiyo. Sasa mnataka niwe kwa starehe. Wahubiri hawakuangi kwa starehe hivyo. Jua zinawapiga, mvua inawanyeshea. Every good and perfect gift is from above.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu.
Yes.
Hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu.
Serve other people with the gift you have. Tumikia watu wengine na karama ambayo uko nayo. Kile ambacho Mungu amekuwezesha nacho chenye unaweza saidia. Mimi siku moja tairi yangu ilikatika nikiwa nyumbani, huyu akakuja akachukua akaenda wacha kuangalia kando, hiyo ni service. Si ni kweli wewe? Mimi nawapatia na mfano. Sasa huyo alikuja akachukua akaenda akabadilisha akaweka akashona akanirejeshea hapa akafunga. Kamwambia pesa ngapi? Akasema Yesu ni Bwana. Ikaisha hivyo. Hakusema nipe tu kidogo. Yeye alitaka service. Aliona ile hekima ako nayo mimi sina, area hiyo anitumikie mimi, atakuwa amefanya nini? Amefanyia kitu Mungu. Maana ameangalia sikuli kwake na sikunywi kwake, ama nakulaga kwako. Sikuli kwake na sikunywi kwake. Sasa ni nini atanifanyia? Akaona kama opportunity imepatikana ya tairi yake imetoboka, wacha niishone alafu nisimulipishe. Unaona, hiyo ni service. Hiyo ulifanya inaweza kuwa kama unafikiria si kitu kubwa, but I want to tell you, hiyo peke yake kwa area hiyo ninasimama na kuachilia neema ya baraka laini hiyo. Kitu fulani ambacho kilikuwa kinakuja kwako kibaya, kwa sababu ya kazi hiyo, hiyo kitu kiepushwe na kitu kizuri kiingie kwa hiyo laini ya kila ambacho watu walikunyima wakachukua, basi kwa sababu ya hiyo service, hiyo kitu itokee tena in the name of Jesus, itokee tena. Ya kazi inakuwa rewarded hapo na hapo na Mungu. What do you know? Huh? What do you know ambayo unaweza fanyia mtu mwingine na ikawa ni service kwa Mungu? Maana hapo ndio mtakuwa mnatumia karama zenu vizuri. Siri ya kuinuliwa, siri ya kufanikiwa, siri ya kufaulu, kusonga mbele, kuepuka mitego ya maadui iko katika kushikilia karama na kipawa ulicho nacho, kukielekeza kwa service kwa Mungu na kuelekeza kwa wanadamu ili kusaidia watu waweze kusonga hatua. Hiyo itakufanya na wewe uwe promoted. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Una kitu ndani yako, usijione duni. As long as you are alive, you cannot die like that.
There is something supernatural, something serious, something important, something special deposited inside of you. Kuna kitu ambacho kiliwekwa ndani yako na Mungu ambaye alikuumba. Majirani hawakielewi, mumeo hakielewi, mke wako hakielewi, watoto wako hawakielewi, ndugu zako hawakielewi, waliosoma nao hawakielewi, lakini Mungu ameweka ndani yako kwa kusudi la kukusaidia wewe, ili wewe na watu wengine wapate kuinuka. Hallelujah. Do not allow the devil to kill what you have. Siruhusu shetani akiue. Halo? Ndio hiyo sasa. Hiyo kitu uko nacho, akiua hiyo, umeisha. Utaenda wapi tena? Wengine ni Kristo ndani yetu. Kituondolea Kristo tumebaki bure. Hatuendi popote. Tunaingia mandege kwa jina la Yesu Kristo. Bila ndege, bila Yesu, masomo ingine imekataa, hatuwezi ingia. Unaweza soma usiingie, lakini in the name of Jesus ukaingia. Hallelujah. Sasa gundua kile kitu cha muhimu ambacho ndani yako umepewa, ambacho kinafanya uendelee kuishi. Hicho kitu kilinde salama, pigana nacho salama, kijenge salama, kitetee kila wakati, maana ndio kitakupitisha katika maeneo ambao maadui zako wamepanga ya kwamba utapita, lakini kwa sababu ya fire that is in you, you will pass there in the name of Jesus. Hallelujah. Shika tu ulicho nacho. Hallelujah. Hold it well and build it well. It's a talent, it's a gift. Iko ndani yako. Hello? Romans 6:23 nasema, but the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. The wages of sin is death. Jesus died, but he gave us eternal life, which is a gift of God. That through this gift, which is Christ, we should glorify God and serve other people affairs in this life. Men are connected to men. Wale ambao hamna haja na watu, utabaki peke yako, utafika kweli? You need other people, si ni kweli? And you don't just need people, you need the right people. Unahitaji watu ambao wameunganishwa na wewe, watu watakaoenda na wewe, watu watakaocheza na wewe na kusimama na wewe. Bwana, mimi sijakuja Bomala hapa kuhubiri kama competition. No. Siwezi kuhubiri hapa kama competition. Nikigundua makanisa Bomala ambayo yanaenda vizuri kuliko yangu, naweza kufanya urafiki na hao wachungaji. Nikitamani kwamba na yangu iende. Nafanya urafiki na wao, naangalia vile wanafanya mambo ili na mimi pia nijifundishe nifanye hivyo, ili yangu pia iende. You don't compete with somebody who is ahead of you. You learn from them. Unajielewa? You don't compete. The worstest thing about tunafanya ni kubishana na wao. You just learn from them. Wale ambao wana grow vizuri. I am not talking about matapeli ambao wamejaa. Siongee kuhusu matapeli. Ukiona napingana mtu hapa, hiyo ni tapeli. Hiyo ni tapeli, nimeshaona. Pingana mtu hapa. Hapa kwa hii madhabahu tutabishana na matapeli, tutapigana na wao. Haogopi hata huyo mtu wa Mungu, na wewe usiniogope mimi, hata wewe usiniseme. Mbona wewe unaniona mimi ndio nafaa kumwogopa? Wewe mbona uniogopi? Ehe. Hakuna mtu ambaye tunaogopa, ni Mungu ndio tunaogopa. Wanadamu tunawapa heshima. Yes. We respect the men of God. We respect the women of God. Lakini matapeli, fake, no. Si hata yeye akikuangalia anajua huyu ananijua huyu. Wengine wanakataa kukutana na wewe kwa sababu wanashajua, wameshakujua.
Unajua siri yao na unajua kwamba hii itaharibu mambo. Wacha nisikuruti huyu, nisimweke kwa board. Thank God for his gift ambazo anapeana bila kubagua. Eh? Muangalie mtu mwambie unatabika nini? Una kipawa ndani yako. Wacha kulaumu marafiki, kulaumu majirani, kulaumu wewe, tumikisha kile uko nacho tu, kile Mungu amekupa. Kuwa mwaminifu kwa hicho, utasaidika. Kuinuka kwako kwa kile kipawa ambacho Mungu amekupa, kuinuka kwako kunategemea hiyo kipawa. Watu nimekwambia, watu wanaweza kosa kukiona, watu wakose kujua. Ninasikia maneno makubwa mengi mazuri yananenwa kuhusu huduma hizi zenye nafanyanga za global. Mtu anatoka Marekani kule anasema, "Doctor, you have something very important. Hiyo kitu ni muhimu sana bwana." Yeye ndiye anakiona hivyo. Kuna mmoja Bumala ama Kenya hapa naye anaona, "Ai, na huyo doctor amekuwa mchawi bwana." Lakini kuna mtu wapi Amerika naye anasema, "Hii ni hekima ya juu sana." Kuna mwingine Australia anasema, "Huyu jamani mpagani bwana, mtu wa dini huyu." Mwingine anasema huyu ni mtu wa native doctor, madaktari wa mitishamba hawa. Sasa hivi wameingia kwa madhabahu. Watu wamewahi pigana kwa mitandao kwa sababu yangu. Watu wenye sijui wanapigana kwa mitandao kwa sababu yangu. Nilisaidia mtu pesa zake zikarudi. Aliibiwa pesa, nikamsaidia mtu pesa yake ikarudi haraka sana, within 7 hours ikarudi. Alipokuwa akiandika ushuhuda akisifu, mwingine akaandika hapo message akasema, huyu jamaa mwenye unasifu huyu ameniibia 70,000, 70,000. Huyu ameniibia. Ikawa bahati mzuri yule mwenye anasema ameibiwa ako karibu physically, hajui physically ako anaishi karibu na ule mwenye nimesaidia, tena mwingine amefaulu kitu. Sasa huyo mtu akamwendea kwa duka yake, akamwambia nimekuona umefanya hivi. Huyu mtu ametusaidia pakubwa. Unajua ile kazi huyu mtu alifanya? Huyo alibreak, alimwambia describe, alikuibia wapi? Unajua sisi tunaweza wekelewa maneno ya kuiba, lakini si mbaya. Kama nimekuibia nisamee. Si nimeshasema nisamee, sasa utafanya nini? Hey. Na wao walipigana. Walipigana physically. Huyu anapigana, usilete mchezo kwa huyu mtu wa Mungu. Huyu mtu mzuri sana, huyu mtu anasaidia watu. Mwingine anasema, wewe bwana, wewe na yeye ndio mnapanga mnatuibia. Nimekuambia kuna watu hawataona kile uko nacho kama ni cha maana. Lakini kuna mwingine atakuangalia aona hii ni dhahabu. Hii ni dhahabu. Nendeni katika miji mkahubiri Injili. Kikubalika. Mkikataliwa endeni mwingine. Kuna watu watakudhamini kile uko nacho, na kuna watu hawaona cha maana. Sababu hata hao wenye hawaoni cha maana, kuna kitu ingine wanaona mali cha maana. Si kila mtu umeitwa kwake. Kipawa chako si cha kila mtu, ni kusabu watu fulani. Kama sasa hivi naongea hivi, wale ambao wanasema huyu mtu wa Mungu anaongea kweli, hii maana ni ya baraka, nimetumwa kwako. Wale ambao unasikia ndani yako na anaharibu muda hapa, si amalize apeane mic. Wewe sijatuma kwako, unaharibu muda hapa. Toka nje, nenda tafuta kanisa ambao utasikiza. Ukiona unasikiza mhubiri aina hiyo, hiyo kitu si yako.
Ninakusaidia kuelewa. Ukiona nasema jambo, unasimama na kupishana nalo. Nasema jambo, unasimama na hapa si kwako. Tafuta mahali ambapo mtu atasema jambo, utarukaruka na kusema ndio, ndio hiyo. Sasa hapo ndio kwako. Nimekusaidia jamani? Nimekusaidia. Hakuna mtu anaweza lipa magharama ya pesa kuja kuchezea watu na kudanganya watu. Kile ninasema ni cha kweli, lakini kuna mtu anakipokea. Maandiko yanasema Bwana akafungua moyo wa Lydia, akayatunza maneno ambao Paul alikuwa anaongea. Na alipomaliza kuhubiri pale, Lydia akawakaribisha kwake nyumbani, akawaandalia chakula, maana ameona ni watu wa maana, maneno ambao wamesema ni ya zawadi, ni ya baraka kwao. Lakini Biblia inasema usiku ule kuna maadui wakaingia, wakawatoa kwa ile nyumba, wakawatandika viboko, wakawaweka ndani kwa sababu ya huduma waliokuwa wamefanya kule nyuma. Wale naongea na nyinyi na mnaona mnasaidika, nimetuma kwenu. Wale mnaona hamsaidiki, mimi si wenu. Na ndio maana mimi siwezi walaumu wale watu wa kusanya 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 kusanya. Mimi siwezi walaumu kwa sababu wao wameitwa kwa kusanya kusanya. So yangu ya kusema lift up your hand to heaven, hawajaitwa kwa hiyo. Yangu nikisema lift up your hand to heaven, kuna wale wametengwa ambao nikisema lift up your hand to heaven, wao wanaona that is the right to go. Sasa kila mtu ana mwito wake. Mpaka siku hizi kuna ibada zinaitwa kusanya. Naona? Maana makanisa inakuwa kwamba usipokusanya hamjaomba. Tapeli tupu, ujinga huo. Ndio utaona hata watu ambao hawaombi. Enda hapo kwa hiyo kanisa utaona. Ikifika hiyo masaa, hata mtu hata asemi kitu, ako tu hivi. Ati masaa ya kusanya imefika. Na ako busy kuangalia watu wengine. Kusanya. Na ndio maana mimi siku nyingine nikawahubiria hapa, nikaweka ujumbe wangu, badala ya kusanya nyinyi kung'uteni. Kung'uta, kung'uta. Maandiko yanasema Paul nyoka ikamuuma akakungutia motoni. Sasa kung'uta uchawi, kung'uta masengenyo, kung'uta kila kitu kwa moto wa maombi, kung'uta kila kitu kwa moto wa maombi. Shake it, shake it, shake it. Yeah. Sasa ngoja nirudi kwa kufundisha. Niwaulize, kusanya kusanya tupa nani anajua hiyo sala? Nani anajua nisaidie? Unaona watu wa kusanya hapa wote waliisha. Tupa katika shimo gani? Shimo la giza ambalo ni funikwa sijui na damu ya Yesu sijui nini. Eh? Lakini ukienda kwa study na kusoma maandiko, kuna kitu kama hiyo kweli mali? Kuna ufunuo, huo ufunuo unatokana na neno gani? Sababu the blood of Jesus is a personality. Hello. Karama ulio ndani inaweza kuthaminiwa na watu fulani na inaweza kukataliwa na watu fulani. Usijali ni nani ambaye haoni, ni nani anaona, nani haelewi, nani anaelewa. Keep it up. Use it. Maximize it. Itumie. Itakupatia milango. Wacha nisome na wewe andiko lingine la maana sana kwa hii habari. Proverbs 18 verse 16.